Mwezi Septemba 2020, wilaya yetu hii ya Kibiti tumelazimika tutoe taarifa ya kuokoa fedha za wakulima wa korosho. Kama alivyoeleza kamanda wa TAKUKURU wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kibiti na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Kibiti imeokoa kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 44 na elfu 54 na senti 40 za wakulima wa korosho wa vyama vya Mwambao AMCOS na Ruaruke AMCOS vya wilaya Kibiti ambavyo waliuza mazao yao mwaka 2019 na 20. Korosho za vyama hivyo ziliuzwa katika mnada wa tarehe 24 Januari 2020 kwa kampuni ya RV Export zikiwa na jumla ya kilogramu 157,591. Baada ya korosho hizo kuuzwa, mnunuzi alichukua jumla ya kilo 71,845 na kuacha kilo 85,746, ambapo korosho zilizobaki ziliendelea kukaa ghalani hadi TAKUKURU na ofisi ya mkuu wa wilaya ilipofuatilia swala hili ili wakulima waweze kupata haki yao, kwani wakulima walikuwa bado hawajalipwa fedha zao. Aidha, baada ya ufuatiliaji kwanza, ilibainika kuwa mnunuzi wa korosho hizo alikuwa amekwisha lipa fedha Koreku kama chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Pwani wakata Mwambao na Ruaruke, na baada ya fedha hizo kulipwa hazikuwafikia wakulima, badala yake Koreku walizipeleka kwa wakulima wa maeneo mengine nje ya Ruaruke na Mwambao, tena nje ya wilaya ya Kibiti. Swala hili liliendelea kufuatiliwa na ofisi ya TAKUKURU tarehe 26 mwezi wa 8, kikao cha pamoja ambacho kilishirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya Kibiti, TAKUKURU wilaya Kibiti, Koreku kwa maana chama kikuu cha ushirika mkoa wa Pwani, ofisi ya mkurugenzi na viongozi wa AMCOS wanaotoka Mwambao AMCOS na Ruaruke AMCOS walikaa pamoja na ikaamuliwa kwamba Koreku walipe wakulima fedha hizo ndani ya siku 14. Kwa hiyo siku ya leo napenda kuwajulisha kuwa Koreku wametekeleza tulichowaagiza na kwamba wamekwisha lipa fedha kiasi cha shilingi milioni 44 na elfu 50 na elfu na senti 40, ambapo sehemu yake mnaziona hapa na nyingine tayari zimekwisha lipwa kwa wakulima wa Ruaruke. Na kila mmoja anafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekwisha tuagiza tuhakikishe tunashughulikia haki za wanyonge, kwa sababu siku zote amekuwa akipigania haki za wanyonge. Na naomba ieleweke kwamba kuanzia muda ambapo amekwisha tuelekeza, kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa ahakikishe anatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo. Na wasa wananchi wa Kibiti waitumie vizuri ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kibiti ambayo iko pale Mbebetini, kwani wananchi wengi wamepata haki zao kupitia ofisi hiyo TAKUKURU. Na kwa bahati nzuri kamanda wa TAKUKURU wilaya upo, endelea kuchapa kazi pamoja na wasaidizi wako kwa kasi hii ili tuweze kutokomeza rushwa na hujuma wanazofanyiwa wananchi wetu na wakulima wetu kwa ujumla. Asanteni sana kunisikiliza wote. Tuliangalia mambo mengi ya msingi. Kwanza tulikuwa tuchukue hatua dhidi ya Koreku, lakini baada ya kukutana na Koreku na uongozi wa Koreku na wao kutambua kwamba kuna mtumishi alidivert fedha ambazo zingeenda kwa wakulima, wao kama chama kikuu wakatuomba kwamba kwanza watachukua hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi huyo, lakini pia watahakikisha fedha hizo ambazo zimekuwa diverted, zimehamishwa, ambazo kwa ziende kwa wakulima zinalipwa. Na ndio maana kikao cha leo nimezungumza kwamba tunashukuru Koreku kwa kulipa zile fedha ambazo tuliwaagiza walipe ndani ya siku 14. Lakini tuliona kwamba tukubaliane kimsingi kwamba wao na sisi tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi, na wao wamekiri Koreku kwamba jambo hili hawawezi kulirudia tena. Na ndiyo maana nimetumia fursa kikao hiki kutoa onyo.
Kwamba chama kikuu cha ushirika CORECU, lakini pia na vyama vya msingi kwa maana AMCOS katika wilaya ya Kibiti vihakikishe vinafanya kazi kwa uadilifu ili mwananchi mkulima mnyonge aweze kupata huduma iliyokusudiwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatupa maelekezo.
Shikamooni. Ni kweli nilipokea malalamiko kutoka kwa viongozi wa Ruaruke AMCOS pamoja na Mwambao AMCOS kwamba kuna wakulima wanadaiwa fedha za korosho. Lakini pia nilipokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kibiti ambaye naye kuna wananchi baadhi ya wakulima walienda ofisini kwake kulalamika. Kwa hiyo alinikabidhi swala hilo nilishughulikie na niliweza kulishughulikia, na mwisho wa siku ambao ni leo wakulima wameweza kupata haki zao. Kwa ufupi sana ni kwamba korosho hizo, madai haya, korosho ziliuzwa kwa RV, na baada ya kununua korosho zile alienda akabeba nusu, nyingine akaziacha hakuzibeba, na akasema kwamba hatabeba tena zingine kwa madai ya changamoto ya barabara pamoja na ubovu wa korosho. Basi nashukuru kwa juhudi za mkuu wa wilaya, tuliweza kushirikiana vizuri sana na kukaa na viongozi wa AMCOS pamoja na CORECU na kuweza kulipa fedha hizo ambazo ni haki ya wakulima wanyonge kabisa ambao Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anawatetea, na siku zote tupo kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo hatutaki kuona mkulima yoyote au mwananchi yoyote ananyanyasika. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nakushukuru sana kwa juhudi zako. Nashukuru kwa ushirikiano mkubwa nilioupata kwenye ofisi yako ambao uliwezesha fedha hizi kupatikana.